Thursday afternoon at Chiromo Mortuary. It is 6 days since the tragic accident that left 43 people dead. Families continue to camp at the mortuary as the DNA testing continues. But as they await the results, some families have received the go-ahead to collect the bodies of their loved ones for burial. Meet Stephen Mwangi. He is lucky to have survived the crash, but his family isn't celebrating. Unfortunately, his brother, who was traveling with him at the time of the accident, died while undergoing treatment.
Kwa driver, my brother alikuwa amekaa next to me, aka time ya kupress button ya mshipi ya safety belt na kutoka, plus kulikuwa na magari zilikuwa zime overlap. I think hapo ndio ilikuja akapatwa na moto. So sisi tulimanage hao wengine, mimi and the other three guys tulimanage tukatoroka, but yeye alichomeka.
His body is at the Chiromo mortuary and they have since been cleared to collect his remains for burial. He says they plan to collect his remains once burial preparations are completed.
So jana tulitransfer mwili yake from Kenyatta tukaleta hapa. So leo tumekuja ndio afanyiwe postmortem, of which is going through. Then after that ni tupatiwe burial permit.
His story mirrors that of Evans Njuguna, who lost his skin in the horrific accident and is preparing to collect the remains of his skin. He hailed the government and other agencies for shouldering the financial burden of preserving the bodies.
Mimi nilipata mwili ya sister yangu huko Nairobi Hospital, alikuja na alikufia huko. Sasa akapelekwa hapo Ri hapo Nairobi Hospitals. Sasa venye ilikuwa sasa leo
Compensation.
Serikali imejaribu sana, imesaidia sana, tumepata kila kitu. Kama sasa unasikia mimi wamesimamia kila kitu ya hospitali ya mochari ya huko Ri, na unajua inakuwaga bei kali huko, wamesimamia kila kitu. Sasa hapa tena kila kitu, hakuna kitu tunalitiswa. Sasa serikali na Red Cross pia tumepata huduma poa huku, kila kitu iko sawa.
But as they prepare to ferry their loved ones to their final resting place, other families will have to wait for at least 2 weeks as the body identification process continues.